Mwanamke kutoka Michigan anayeshutumiwa kwa kuacha watoto watatu wakiishi peke yao kwa miaka katika nyumba iliyozungukwa na taka pamoja na kinyesi alishtakiwa kwa unyanyasaji wa watoto siku ya Jumatano baada ya polisi kufungua mlango na kugundua uchafu uliokuwa unashangaza. Kelly Bryant mwenye umri wa miaka 34 alitambulika na waendesha mashtaka wa kaunti ya Oakland Jumatano kama mama wa watoto watatu aliowaacha wakiishi katika umaskini katika nyumba ya jiji la Detroit. Hawa watoto watatu wanakabidhiwa kwa mama yao na ushahidi unaonyesha kwamba aliwaacha kabisa katika dimbwi la kutisha la taka na umaskini, alisema Karen McDonald, mwendesha mashtaka katika kaunti ya Oakland katika jiji la Detroit. Kilicho wazi kwangu zaidi ni hakuna upendo, aliongeza McDonald baadaye wakati wa mkutano wa waandishi wa habari. Hakukuwa na mtu yoyote aliyejali kuhusu wao. Mvulana wa miaka 15 na wasichana wawili wenye umri wa miaka 12 na 13 walikuwa wakijificha wakati polisi walipoingia nyumbani kwao Pontiac Ijumaa baada ya simu kutoka kwa mwenye nyumba ambaye alikuwa hajapokea malipo tangu Oktoba. Polisi waliguswa sana kupata mtu yoyote katika eneo hilo kwa sababu lilionekana kuwa halifai kuishi kutokana na milima ya taka na kinyesi kilichozidi urefu wa miguu kadhaa, alisema McDonald, akiongeza kwamba choo hakikuwa kinafanya kazi. Watoto walikuwa wamejaa kinyesi na wasichana walikuwa na shida kutembea nje ya nyumba, alisema. Katika hospitali walikuwa wakishindwa kumwaga maji ya choo na kupiga mswaki kwa sababu hawakuwa wamefanya hivyo kwa miaka, aliongeza mwendesha mashtaka. McDonald alisema watoto hao huenda walikuwa peke yao tangu mwaka 2020 au 2021, wakizungumza na Bryant kwa ujumbe wa maandishi tu walipohitaji chakula. Alikuwa akiishi mahali pengine huko Pontiac, umbali wa maili 20 kaskazini mwa Detroit. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.